Tumekupa taarifa kutokea stesheni kuwa leo wana stesheni wana jambo lao ambalo wanakwenda kurejesha kwa jamii Chanika. Tupo na mzee Mtitu, tupo naye kuzungumza mengine mengi ambayo yanaendelea ukiachilia mbali hili ambalo tumekuhabarisha. Bana mzee Mtitu, safari unaionaje mpaka hivi sasa?
Naam. Safari mpaka sasa hivi kwa uwezo wa Allah tunakwenda vizuri. Tumetoka station pale kwenye muda wa saa 3 kama na dakika hivi, mpaka sasa hivi tuko Gongo la Mboto hapa, tunatafuta mahitaji yale ambayo tumepungukiwa nayo
Kwa ajili ya kuelekea kule.
kwa ajili ya kuelekea Chanika kupeleka kwa jamii.
Bana mzee Mtitu, tukiachilia mbali hili la kurejesha kwa jamii, kuna mengine mengi ambayo tulipata wasaa wa kuzungumza.
Naam.
Kubwa hasa ambalo watani zako walilizungumza kabla ya jezi zao kutoka ni jezi za mnyama Simba Sports. Neno sanda lilitamba sana. Lakini sasa hivi wanatamba na uzi wao na wanasema kwamba liwe vazi la taifa. Wewe ni mwana Simba Sports, hili kwako limekaa vipi?
Sasa vazi la taifa kwa mfano linazungumzwa vazi la taifa. Taifa lipi?
La Tanzania wao wanadai
Tanzania hatuna vazi kama lile, kwa sababu ile ya njano unaitafuta njano yake iko wapi kwenye taifa? Ile ya kijani unatafuta kijani yake iko kwenye rangi gani ya taifa? Ile nyeusi ina rangi nyeupe. Taifa hatuna rangi nyeupe.
Kwamba ile zile rangi za Yanga ukizingiza kwenye bendera ya taifa zinakataa.
Hata moja haipo. Hata moja haipo.
Sio kijani, njano wala nyeusi.
Wala hiyo nyeusi haipo.
Hata ile nyeusi pia sio nyeusi ambayo inapatikana kwenye bendera.
Sasa utaweka nyeusi kama TP Mazembe? Ule mkataba walioingia na TP Mazembe ama yale makubaliano ya urafiki na TP Mazembe, jezi ile inaonekana ya TP Mazembe, sio ya Yanga.
Lakini Mazembe si walikuja kujifunza kwa Yanga. Yanga wamejifunza nini tena kwa Mazembe?
Sasa Yanga Mazembe wanasema wamejifunza kwa Yanga, kumbe Yanga wamejifunza kwa Mazembe kutafuta jezi rangi zake, kwa sababu hata logo wamebadilisha sasa hivi.
Kutengeneza jezi. Lakini ile rangi nyeupe kwenye jezi nyeusi hauoni kuwa mbunifu ameona aweke rangi nyeupe ili virandani? Angeweka rangi ya gold pale pengine isingekuwa ina muonekano kama ambavyo ilivyo rangi nyeupe.
Na kama angekuwa hai marhum mzee Akilimali, kungewaka mwaka huu Yanga. Yaani ukiacha Magoma aliyelalamika na katiba, naona mzee Akilimali angekuja na logo ya Yanga.
Kwamba angelalamikia hiyo.
Ishachezewa sana. Yaani imechezewa kuanzia logo mpaka rangi zao. Katika Young Africa hakuna hata rangi moja ambayo inaashiria kwamba hii ni Young Africa. Hakuna. Hii ndio shida ya msimu huu.
Bana, mimi nimefika asubuhi pale stesheni, wadau wako wanalalamika, oh vitenge havionekani, vitenge vile na hivi.
Na
Sasa vitenge nikajiuliza, kwani vitenge leo watu wameuza sana au imekuwa vipi mzee Mtitu? Hili la vitenge linaingiaje hapa?
vitenge, angalia jezi ya Yanga, ile ya kijani na ile ya njano, wanayosema kijani na njano. Angalia kwenye mabega yao, utaona vitenge vyote vimejaa mle vya Kongo. Vitenge vya, yani ndio tunakwambia kumbe Yanga waliwaita wale Mazembe kuja kutafuta utamaduni mwingi tu wa Kongo.
Kwa mpaka vitenge wamechukua vya Kongo.
Mpaka vitenge vya Kongo vimewekwa kwenye alama zao za jezi.
Mzee Mtitu bana, yani
Sasa hii ni ajabu za mwaka huu. Mwaka huu tutaona mengi kwenye mpira wa Tanzania.
lakini
Tafuta hata kama katika timu zote ambazo pamoja nyingine hazijatoa jezi, lakini utatafuta timu zote 16 huwezi kupata namna ile kuna jezi ina mabaka mabaka kama ya nguo ya kanisani au ya kwenda kwenye shughuli ya 40.
wao wanampa maua yao Sheria Ngowi kwa kudesign jezi nzuri za Young Africans. Wewe unaona nini kwenye utofauti wa jezi za msimu uliopita na jezi za 24 25 za Yanga?
Unajua Sheria Ngowi kila siku anawaletea maajabu katika Yanks, ila wao wenyewe hawajitambui tu.
Kama unapewa maajabu.
Na nina wasiwasi yule Sheria Ngowi labda ana unasaba na Simba Sports Club, kwa sababu tayari alishawekea hata makaburi ya kaburi moja pale station
Mnazi moja pale.
lilikuwa kwenye jezi yao, kawawekea mpaka kifimbo cha mwalimu.
Historia wanadai ile historia ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Historia ya nini? Sipo sanamu pale ambayo inaashiria askari moment, alafu inaashiria kifimbo cha mwalimu amekishika katika mzunguko wa Dodoma ule. Sasa unaiweka kwenye jezi.
Ndo anaweka kama alama.
History iko pale ambayo haifutiki mpaka leo. History iko pale mpaka leo. Ile pale yeyote anayekuja kutoka huko duniani akimwona yule askari anasema hii ndio historia ya Tanzania.
Akienda Dodoma akimwona mwalimu ameshika kifimbo chake amenyanyua, wasema huyu ndio rais wa kwanza wa nchi hii.
Lakini si alirahisisha Young Africans wanapokuwa nje ya taifa la Tanzania, watu waelewe kuwa tuna alama ambazo zinatambulisha taifa letu.
Walikuwa hawavai wakienda nje ile. Zile jezi zile walikuwa hawavai, sasa wakienda nje.
Lakini
Kuonyesha msikiti wa Kibrateni uko wapi, kuonyesha sijui kanisa la Assemblies of God liko wapi. Walikuwa hawavai tena. Make tayari alishawachafua na sisi tukawachafua zaidi, wakaamua kuachana naye.
sasa huoni ilikuwa inawarahisishia wale wapinzani wakiwa wanatazama Yanga akiwa nyumbani akicheza mechi zake, ule uzi ulikuwa unawafikirisha kwamba bana, hii jezi kali bwana, kuna vitu vipo hapa, wakitafuta wanajua kumbe hii sanamu ni alama ya taifa la Tanzania, hii sanamu ya picha ya Mwalimu, huyu ndio muasisi wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukuliona hilo?
Na lilikuja kuwaletea hatari. Hiyo unayoisema lilikuja kuwaletea hatari mpaka ubingwa wa shirikisho wakaukosa kwa sababu ya jezi zile sasa. Kwa sababu alivyokuja nani yule kutoka Algeria, timu gani?
USM Alger
Aliwagonga hapa hapa 2-1. Hapa hapa ambako alisema tunataka zionekane, akawapasua 2-1.
nyumbani.
Kwenda kule kushine. Wanalalamika kwamba sisi ndio tulipata ubingwa. Mmepataje ubingwa wakati nyinyi ndio?
Kanuni tu ndo zime
Hakuna cha kanuni. Kwani mpira si lazima uwe na sheria na kanuni?
lazima uchezwe.
Kwa hiyo pale hakuna kusema kwamba eti kanuni imetutoa. Kanuni wewe kuijua kanuni itakuwepo.
Sadaka hii mnaokwenda kuitoa hii leo ina mchezo tarehe 3 wa Simba Sports, Simba Day.
Wa Simba Day. Simba Day. Ile unasema Simba Day.
Simba Day.
Hakuna klabu yoyote nyingine inaweza kusema eti wana tamasha la Yanga Day. Hakuna Yanga Day, hakuna.
Ni Simba Day.
Na ndio maana wao wakaita siku ya mwananchi.
Mwananchi yeye.
Wamefanya ujeuri, wameingia wenyewe.
Kwa ile Yanga Day ilikuwa inagoma, wakaona waweke mwananchi.
Ilikuwa inagoma tena, kulikuwa na wasomi pale. Mzee Mshindo Msolla na Mwakalebela akiwa mwenyekiti na Mwakalebela makamu wake.
Akiwa
Wakasema jamani, hapa hatuna ujanja. Hii Simba Day hapa Yanga Day haingii. Kila tukitafuta Yanga Day haingii.
hii inakuwa wananchi
Sasa siku ya mwananchi basi ndio wameweka hivyo. Mpaka leo nao siku ya mwananchi. Ndio maana unaona sisi tunaanza, wao wanamaliza.
wasione kama haya mambo wao wanaweza sana.
Sisi huu mwaka wa 14 au 15 kama sikosei, tupo katika kindakindaki hichi, na mfano utauona tarehe 3. Alafu tarehe 4 uangalie. Ndio maana sisi tunakataa mambo ya bure. Sisi mpaka sasa hivi ukija kuangalia kwenye manunuzi ya tiketi, tayari pale kuna sehemu nyingi zinaanza kuisha.
Platinum tunaiona pia PA.
Sasa mpaka kufika tarehe 1 kama hujanunua tiketi,
Unaweza ukakosa kabisa.
kalasi.
Sasa ukienda tarehe 8 pia kuna mchezo. Naona dua zimeanza kupigwa. Nilimuona Murtaza Mangungu Bunju kule akiwa na mzee Hassan Dalali, mambo yakiwekwa sawa. Vipi ambavyo Simba Sports inajitazamia, wewe unaitazama kwenye msimu unaofuata?
Yaani ndio maana mwaka huu tumeweka slogan yetu, ukiacha ile Simba nguvu moja, ile ipo pale pale, lakini tukaweka neno lingine la kuongeza pale, ubaya ubwela.
Nguvu moja. Ubwela.
Sawa. Na jana mwenyekiti akaongeza akasema kwamba Mzaramo akikwambia ubaya ubwela, alafu ana neno jingine linakwambia kumkoma nyani jiladi. Ya ukitaka kumuua nyani muue makusudi, kwa sababu nyani anafanana na wewe. Sasa mpe virungu huku unamwangalia, unampa virungu vya uso. Ndio sisi nia yetu mwaka huu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu mwaka huu katika haya yote tunayafanya ya kurudisha kwa jamii, pamoja na dua ambazo zilipigwa jana, nguvu moja yetu ile pale pale, na ubaya ubwela,
Station inaundwa na Simba, inaundwa na watu wa Yanga. Lakini Simba mmekuwa mstari wa mbele sana kwenye hili jambo, licha kuwa watu wa Yanga pia huwa wanachangia pale stesheni. Nini ambacho kinakosekana kwao mpaka wanakosa msukumo wa kuungana nanyi kwa pamoja ili kwenda kuigusa jamii, licha kuwa umetoa fedha yako, lakini unakuwa sehemu ya tukio ili zile thawabu zinapokuja basi ziwakute wote?
elimu na hamasa. Umeelewa? Kubwa linalowasumbua wenzetu elimu, mbili hamasa. Kwa mfano pale station, mimi pamoja kushirikiana na mwenyekiti ndio tumewalazimisha mpaka wameunda group la WhatsApp pale station.
Mzee Mtitu,
Lakini elimu hiyo walikuwa hawana.
walikuwa nyuma sana kwenye
Wako nyuma mno, na huwa tunawahamasisha sana, jamani, hivi vitu endeleeni navyo ili muendelee kuwa pamoja na mashabiki wenu na wanachama hapa station. Maana pale kuna madereva wa taxi, kuna madereva wa daladala, kuna askari, Kuna watu wote tunao pale station. Pale ni sehemu kubwa. Wewe ukipaona unaweza kupadharau, lakini pale ukileta vurugu unaweza kuchukulia msobesobe ukaenda kufutikwa mahali pale pale pap, huonekani nyumbani kwako.
Kubwa haswa.
Baadaye ukatangazwa kwamba kachukuliwa na watu wasiojulikana. Kumbe kutokana na adabu yako haikupendeza pale. Pale ukija uje na adabu.
Haswa.
Si umenielewa? Sasa hao wenzetu kila tunavyohamasisha, fanyeni jitihada ya haya mambo tunayoyafanya ili tuwe kwa pamoja wazito. Wazito, wewe unaona tunaye Nasoro, tunaye yule bana Dosa na Mshobile. Ndio tunao wale, lakini kutoa wanatoa.
Kuhudhuria akina Juma Mwamba onekane salamu
Kuhudhuria. Sasa wewe ukiwa umetoa wale, wewe umetoa, alafu vile vitu kwa vitafikaje?
vitapelekwa na nani kama wewe hutaki?
Vipelekwe na nani sasa? Kama ikiwa wewe hutaki kuonekana kule, sasa kuja kupeleka. Waje wachukua wao wenyewe wale unawapelekea.
Fedha pekee haiwezi ikatosha, inakuhitaji pia wewe.
Ndio maana inakwambia kwamba fedha pamoja na wewe, fedha haimalizi matatizo, isipokuwa fedha inamaliza matatizo. Si umeelewa? Matatizo yanamaliza fedha, sio fedha inamaliza matatizo. Matatizo yanamaliza fedha.
Ndio yanamaliza fedha.
Sasa
Ila fedha haiwezi kumaliza tatizo,
wewe ushatoa fedha, nani atatatua?
inabidi unyanyuke sasa, ni jukumu lako.
Inabidi unyanyuke. Kwa hiyo fedha siku zote haimalizi matatizo, isipokuwa matatizo ndio yanamaliza fedha.
Yanamaliza
Unaweza kuwa na fedha yako, tatizo bado liko pale pale. Lakini ukitoka kulitatua lile tatizo, tatizo linatatuka.
kabisa.
Pamoja umeweka mzigo pale.
Ili swala huwa linafanywa na wadau mbalimbali pamoja na klabu pia huwa inarejesha kwa jamii kuvuna thawabu kwa msimu wao kuwa bora zaidi. Nini ambacho unacho cha kuzungumza na wadau wanachama wa Simba Sports ambao wanaona ipo haja ya kufanya hili swala, basi wanapaswa kuchangamkia fursa hii kwa sababu inatokea mara moja tu kwa mwaka kwa timu kufanya hivi na kuomba msimu uwe mzuri zaidi?
Kwa kumalizia, sisi kwa uwezo wa Allah tumemuomba Mwenyezi Mungu atujalie kile tulicho nacho kwenda kutoa kwa jamii, na Mwenyezi Mungu ametujalia kwa kile tulichokipata tunarudisha kwa jamii, na hasa kusudio letu ni watoto yatima. Hili ni agizo ambalo lipo ndani ya Qur'ani kwa mimi Muislamu. Ametuagiza kabisa, waangalieni sana watoto yatima. Angalieni yatima wenu hao, na mtakapokuwa waangalia, basi hata nyinyi pia mimi nawaangalia nyinyi katika kuwapa thawabu na kuwapunguzia matatizo yale ambayo mnayo. Si umenielewa? Sisi wengine ama sisi wanadamu karibu wote hatuna ukamilifu wa sala. Swala zetu zina mazonge mazonge sana. Sasa sadaka hufuta yale mazonge mazonge ambayo unayapata kwenye swala zako. Na Mwenyezi Mungu kwa mwenzetu yule tunaona gari ile ina maiti, ndio haya ambayo tunayasema.
Naam.
Mwenyezi Mungu amuondolee yale ambayo yote alikuwa naye, ndio Mwenyezi Mungu mwenye kujua gari ile inayopita kupeleka mwenzetu kwenda kuhifadhiwa, ndio mwenye kujua wapi atakakomuhifadhi Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Basi katika hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, atuombe na sisi tulio hai hatuchoki kumuomba Allah, kwa sababu sisi tumemuomba, niombeni kadiri mnavyoweza, niombeni nami nitawapa. Kwa hiyo na sisi tunamuomba, hatujui wapi atakapotupa, lakini ya yetu kupata sio kukosa.
Ni Mzee Mtitu na bado tunaendelea na safari kuelekea Chanika kwa ajili ya kurudisha kwa jamii. Sisi tupo na tutaendelea kukupa matukio yote ambayo yanajiri. Stesheni ni mahala ambapo wanapatikana wanasoka, lakini sio tu wanasoka bali wanajua majukumu yao ni yapi pale ambapo wanapata cha kwao kidogo na kurejesha kwa jamii, kwa wale wenye mahitaji. Ndivyo ambavyo wanafanya. Wameshirikiana watu wa Simba, wa Yanga, wa Azam, wa Kosi, vilabu vyote vinavyopatikana, hata wale ambao hawahusiki kwenye masuala ya mpira waliohusika wapewe shukrani zao na maua yao yanarejeshwa. Sisi tutaendelea kukupa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kujiri, hususan kuelekea siku ya Simba Day ubaya ubwela. Tarehe 4 pia inafuata, kesho itakuwa ni ufunguzi wa ile wiki ya wananchi day. Tutakuwepo pia kuendelea kukupa nyingi updates. Endelea tu kusalia na Wisport, na kubwa hasa tunaloendelea kukusi, subscribe ili wa kwanza kupata taarifa pindi tu zinapopandishwa katika ukurasa wako. Tupo na tutaendelea kukupa kile ambacho wewe unakihitaji kutoka Wisport TV. Asalamu alaikum.